Pate kuketi. Niseme ya kwamba nimeokoka. Kristo ni Bwana. Nimemuona akiwa mwema na akiwa mwaminifu maishani mwangu. Tena niseme ninanyenyekea chini ya uongozi kwa kupata kibali ya kuleta neno la Bwana, sio jambo la kawaida. Kwa hivyo sifa, heshima na shukrani zimrejelee Bwana. Amen. Amen. Haleluya. Tusalimiane. Walio nyuma tusalimiane. Amen. Ambia mwenzako be connected. Pia huyo jirani yako be connected. Najua kuna roho inakimbiaga wakati neno linaandaliwa kunenwa. Haleluya. Lakini huyo mfalme si amenyamasishwa na Pastor Peter. Na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa siku ya leo. Amen. Siku ya leo kama vile Roho Mtakatifu amekuwa akinena nasi. Haleluya. Ako tayari. Na hata siku ya leo tena akanena hivyo wakati wa masaa ya saa 3:30 ya kwamba ako tayari kufanya kazi na wenye wako tayari. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati Roho Mtakatifu wako kazini, anapopeleleza ni nani huyo atakayesimama na kusema ya kwamba niko mahala hapa. Amen. Ni kwa sababu yeye haendagi na hekima ya watu, haendagi na masomo. Amen. Hata wale wanasema mapasta watakuwa wakiteuliwa wale magraduate. Haleluya. Ninaona wako kwa mwili. Haleluya. Ni kwa sababu kuna kugraduatiwa kwingine ambao kunatoka kwa Roho Mtakatifu wa Bwana. Amen. Na graduate wa Roho Mtakatifu wa Bwana ako juu kuliko graduate ambaye anapokea degree ama PhD na hiyo ingine. Amen. Kwa hivyo kwa ajili ya jambo lile, wakati kulitamkwa ninaweza leta neno asubuhi, nikawa ninajiuliza Mungu, ikiwa tu ni mimi tuliachana tukisema kunawezekana ni fulani, kunawezekana ni wewe. Nikaambia Mungu, ikiwa ni wewe, ikiwa ni mimi, nipe ujumbe. Haleluya. Ikaimbiwa wimbo wa Charles King'ori. Kwa hivyo ikapiga muhuri lile neno Roho Mtakatifu alikuwa amenipa ya watu wanne wa ukoma. Amen. Nikasikia ikiimba ndani yangu, rĩrĩa marutithirie wĩtĩkio wao wĩra, mĩtũrĩre yao ĩkĩgarũrũka. Haleluya. Wakati walifanyisha imani kazi, maisha yao ikabadilika. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo nataka kuupea ujumbe wangu, title yangu ni kukata kauli kwa wale ambao wanaandikanga maujumbe. Ujumbe wangu wa siku ya leo, title yangu ni kukata kauli. Tuingie kwa kitabu, tutajifundisha na watu kama watatu, na ninajua tutabarikiwa. Tutasoma kitabu cha Second King 7, hapo ndio tutatoa hiyo ya watu ambao walikuwa na ukoma, na tutasoma kitabu ya Ruth. Hiyo ninanena kwa wale ambao wanaandikanga, na tena tutashikanisha na maandiko katika Mathayo 9 ama 9. Amen. Mtumishi wa Bwana atanisomea Second King 7. Pastor Peter, hapo ndio tutaanzia ujumbe wetu kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 10. Second King 7 kuanzia 3 mpaka 10.
Na tutashikanisha na kitabu cha Ruth ambao ni Ruth 1.
Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mji hamna jaa, mjini mnajaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikiza Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziasha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavifisha, wakarudi, wakaingia katika hema ya pili vilevile, wakachukua vitu, wakaenda wakavifisha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata kutakapopambazuka, madhara yatatupata. Basi
Twende tukawaambie watu wa nyumba.
nyumba ya mfalme.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakawaambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyoziacha.
Si wakaenda.
Amen. Ingia katika kitabu cha Ruth, nataka tukasome mara moja alafu tukaingie kwa kuhubiri. Kitabu cha Ruth, Ruth ni 1, tusomee kuanzia 11 mpaka 18. Ako katikati ya Waamuzi na Samueli. Amepatikana 1 kuanzia 11 to 18.
1
11 to 18.
11 to 18. Naye Naomi akasema, enyi wanangu, mrejee, kwani kufuatana na mimi. Je, mimi ninao watoto wa kiume tena tumboni mwangu, hata wawe waume zenu? Enyi wanangu, mrejee, nendeni zenu, kwa kuwa mimi ni mzee, siwezi kupata mume tena. Kama ningesema natumaini, kama ningepata mume hata usiku huu na kuzaa watoto wa kiume, je, mungesubiri hata watakapokuwa watu wazima? Mngejizuia msiwe na waume. La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia tena. Na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake, na kwa Mungu wake. Basi urejee wewe umfuate shemeji yako. Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa. Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana anitende vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomuona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Soma Mathayo. Mathayo 9 mstari wa 20 mpaka 22. Matthew 9 20 to 22.
Na tazama, mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutoka damu muda wa miaka 12 alikuja kwa nyuma, akauguza upindo wa vazi lake. Kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia, jipe moyo mkuu, binti yangu, imani yako imekuponya. Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Amen. Na Bwana akalibariki neno lake. Amen. Kama vile nilikuwa nimetangulia kusema, ujumbe wangu siku ya leo ni kukata kauli. Amen. Tumesikia maandiko ambayo tumesomewa kwa hizo vitabu tatu. Kitabu cha kwanza ni wakati kulikuwa na njaa kubwa kule mji wa Samaria. Haleluya. Na kukawa kumetabiriwa ya kwamba kuna uwezekano hata kama watu walikuwa wanakula mafi ya jiwa, ikasemekana ya kwamba nabii Elisha amenena ya kwamba Mungu aliye juu mbinguni amesema ya kwamba kesho masaa kama haya utakuwa na unga na utakuwa ukitoka shekeli. Haleluya. Na neno la Bwana ukisoma kuanzia hapo moja, lakini tumeanzia tatu. Na neno la Bwana linasema ya kwamba naye mfalme ambaye alikuwa anaongoza mji ule akawa na shaka na akawa na tashwishi. Haleluya. Bwana asifiwe. Na neno la Bwana linasemanga ya kwamba akaambiwa ya kwamba utaona mambo yale imenenwa na nabii, lakini wewe hautaoja. Amen. Hiyo ni roho ya shaka inafanyaga hayo. Haleluya. Unasikia tumetabiriwa, lakini umetia shaka kama kuna uwezekano, unakuta tukishuhudia wenye hatukutia shaka. Haleluya. Kwa hivyo mfalme hakuoja ile, lakini mstari ambao tumeanzia watatu unanena ya kuhusu watu wanne ambao walikuwa na ukoma. Haleluya. Na watu hawa wakawa wanasemeshana, na neno linasema ya kwamba wakawa wakisema ya kwamba tukikaa hapa tutakufa, na hata tukienenda pengine tutaenda kuuawa. Lakini hawa watu wananifurahisha ni kwa sababu walifika mahala wakachukua hatua na wakasema ya kwamba wacha tuchukue hatua tuelekee kwenye mji. Haleluya. Hata kama walikuwa watu ambao wamedharauliwa, kwa sababu wakati ule hiyo ugonjwa wa ukoma mtu akiwa naye hakukuwa anakaribia wale wengine, ilikuwa ni kama laana. Haleluya. Lakini wao hata kama walikuwa wamedharauliwa, hata kama walikuwa wanaonekana ni kama watu ambao wako na ukoma, wako na laana, neno la Bwana linasema ya kwamba wakasemeshana. Haleluya. Nimekuja kukufundisha nini mahala pale? Wao walijua hakika wamedharauliwa, walikuwa wanajua wametengwa. Haleluya. Lakini wakasema ya kwamba hatutakaa kwa hema hata nazi ya kujidharau. Amen. Hakika tumedharauliwa, hakika inanenwa mengi, lakini hatutakaa kwa hiyo hema ambayo ni ya kujidharau. Sasa tutachukua hatua na ndiposa tuwajaribu huyu Mungu wetu. Akitaka kutuokoa atuokoe, akitaka kutumaliza Maliza. Haleluya. Hata Paulo kuna mahala amenena. Haleluya. Akasema ya kwamba ikiwa kukufa kwangu kuna mazao, heri nikufe nikiwa ndani ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa hao wakachukua hatua ya imani. Na neno la Bwana linanifurahisha ni kwa sababu walijitenga kwa hiyo roho, hawakucompromise. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inatumaliza. Na hiyo ndio inatuzuilia kufanya kazi ya Mungu. Na hiyo ndio inatuzuilia kufika mahala Mungu ananena tutafika. Roho ya kujidharau. Unadharauliwa na wewe unaingia kwa kujidharau. Haleluya. Inanenwa, una compromise na ile maneno ilinenwa kinyume na wewe. Haleluya. Lakini wao hawakucompromise. Wakasema tutatokea na tutaingia kwenye mji. Haleluya. Neno la Bwana linanifurahisha ni kwa sababu linasema ya kwamba wakati waliingia kwenye mji, amen, hata kabla hawajaingia kwa hema, wenye walikuwa kule kwa hema, haleluya, walisikia mugurumo unakaa kama ni wa farasi. Haleluya. Na ujue mugurumo inasikika kwa wenye ukoma, kwa wenye wamelaaniwa, kwa wenye wamenenwa. Haleluya. Lakini neno linasema ya kwamba kukasikika mgurumo mkubwa ambao ilifanya wenye ambao walikuwa kwa hema waache chakula zote na hata fedha ambayo ilikuwa pale. Haleluya. Nimekuja kukuambia ya kwamba Mungu anataka tu ukapokea ule unabii ambao amekuwa akiashiria, na utakapojinyakulia unabii na kusema ya kwamba ni mimi nimenenewa na unabii wa leo, ni mimi nimenenewa na unabii wote wa Januari, ni mimi nimenenewa vile Mungu amekuwa akinena, anahitaji tu ukachukue hatua, umwambie niko mahali hapa. Haleluya. No matter the situation. Na ndiposa nimekuambia ya kwamba kwa Mungu hakuna degree. Amen. Kwa Mungu hakuna hekima mingi. Haleluya. Bora usaidiwe na Roho Mtakatifu wa Bwana. Anahitaji mwenye atasema niko mahala hapa. Ni kwa sababu ikiwa alitia mgurumo kwa watu ambao walikuwa na ukoma, na wewe ukichukua hatua. Haleluya. Bwana asifiwe. Yeye ndiye mwenye kutengeneza njia mahala hapana njia. Aliangusha ukuta wa Yeriko bila kutaka kujua itabomoka aje, kwa sababu yeye ni mwenye nguvu na mwenye uwezo. Kwa hivyo siku ya leo nimekuja kukuambia ya kwamba ondoka kwa hiyo hema ambayo ni ya kujidharau. Inuka usimame na umwambie niko mahala hapa, uone vile anaweza fanya kazi kukupitia. Wengine Mungu anatutarajia tukalete ukombozi kwa watu wetu, lakini mwenye anatarajiwa akalete ukombozi, mwenye anatarajiwa akalete uponyaji, naye ako mahala pale anajidunisha tu, anaona hafai, anaona hawezi, lakini Mungu mwenyewe akiwa kwenye kiti chake cha enzi anaona mwenye anaweza fanya. Haleluya. Si Mungu na akanisaidia. Haleluya. Bwana asifiwe. Si Mungu na akanirehemu. Si Mungu na akanitoe mahala nimefinyiliwa na shetani. Si Mungu akanitenganishe na zile sauti zote shetani ananinenea. Haleluya. Kwa sababu wengi wamezuiliwa na maneno ambayo inanenwa. Amen. Lakini sasa ni wakati wa kuto compromise. Ni wakati wa kusema enough is enough. Hakika umeniita. Hakika umenifanyia kazi mingi. Amen. Wengi tumeudaudwa sana. Haleluya. Tusiwe kama ule mzabibu ambao unanenwa katika Isaya 5. Amen. Ya kwamba shamba ikafanyiwa kazi mingi, ikaondolewa mawe, ikalimwa, lakini wakati mzabibu ilipandwa, badala ya akute zabibu ambazo ni mzuri, neno linasemaga akakuta zabibu mwitu, na akawa akiulizia, hebu enyi watu wa Yerusalemu mniambie ni kazi gani sikufanyia hii shamba yangu? Haleluya. Wengi tuko mahala pale na Roho Mtakatifu ako na kilio, anauliza Deaconess. Hata wa leo bado wameketi tu pale, bado wa leo anajidunisha mahala pale, bado ya leo anainua tu vizuizi na visababu. Haleluya, Bwana asifiwe. Wacha tuinuke tusalie Mungu wetu masabu. Wao wakaingia, mugurumo ikasikika. Si siku ya leo Mungu akape mtu mugurumo kwa ile hali ambayo ako ndani yake, kwa hiyo hali ambayo iko kwa jamii yenu. Si Mungu siku ya leo akatie mugurumo kwa mmoja wetu. Ni kwa sababu neno linapokuja linakuwaga linanenea mtu. Haleluya. Na ndiposa ule mugurumo ukakubali kutii zile situation ambazo zimetukandamiza kwa miaka nenda, kwa miaka rudi. Haleluya. Wengine tumekuwa kwa wimbo ya biashara. Hii biashara yangu iko chini, hii biashara yangu iko hivi na hivi. Wengine tuko kwa wimbo wa watoto, watoto wangu wanafanya hivi na hivi na hivi. Si siku ya leo upokee mugurumo ambao Mungu siku ya leo atakapokupea huo mugurumo, ile situation itasikia hakika kuna mtetemeko na hakika itakuondokea katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kitabu cha Ruthu inanena kuhusu mwanamke mmoja ambaye anaitwa Naomi. Na neno la Bwana linasemaga ya kwamba Naomi alikuwa ametoka kwenye mji wao. Alikuwa anakaa Bethlehem Yuda, lakini kukawa na njaa. Haleluya. Akahamia mji ambao unaitwa wa Moabi. Na neno la Bwana linasema ya kwamba wakati alifika mji wa Moabi, mume akafa mahala pale, vijana wake wawili wakafa mahala pale. Kianzia hiyo Ruthu moja pale mwanzo, naenda usome polepole. Lakini siku ya leo sitaki tuongelelee Naomi. Haleluya. Nataka tuongelelee Ruthu. Ni kwa sababu alikuwa shujaa wa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wakati Ruthu alioleka kwa nyumba ya Naomi, ikafika mahala mume ambaye alikuwa amemuoa amekufa. Ikafika mahala Naomi akasikia katika mji wao wa Bethlehem Yuda, Mungu ameukumbuka, na akawa na tamanio ya kurudi mahala pale. Haleluya. Bwana asifiwe. Na tusiwe na roho ya Naomi. Amen. Haleluya. Wenye wanamtumikia